Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana siku nyingine katika kipindi hiki cha AfriChef, kipindi kwa ajili ya kufunzana na kujuzana mambo mbalimbali kuhusiana na mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, ndio nitakuwa mtangazaji wako siku hii ya leo, bila kumsahau mpishi wetu wa siku hii ya leo anaenda kwa jina la Siraj Saidi, ambaye yeye ndiye mtaalamu wa masala haya ya mapishi na ndiye atakayetufundisha jinsi ya kupika pishi letu la leo. Kama ilivyokuwa kawaida, yeye ndio mwenye mamlaka ya kutuambia leo anaenda kutufunza pishi gani na pia kutuambia pishi hilo linakuwa linahitaji vitu gani, lakini pia mwisho kwenda kutuonesha jinsi ya kulipika pishi hilo. Hatua zote hizi ni muhimu kwako mtazamaji pia kuweza kuambatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Lengo letu kuu ni kufunzana, kujuzana jinsi ya kupika mapishi mazuri, matamu na yenye muonekano uliokuwa bora kabisa. Tunafahamu kwamba kuna watu wanajua kupika, lakini kupitia kipindi hiki utakuwa umeongeza kitu kikubwa sana na ladha tamu sana katika chakula chako, na hii watakuwa mashuhuda wa kwanza ni hao ambao uliowapikia chakula hiki. Utaona hata kama hawajakwambia, lakini angalia tu ile spidi yao ya jinsi ya kula kile cha jana na hiki cha leo ambacho umewapikia baada ya kupata funzo kutoka kwa brother Siraji hapa. Je, mwendo umebadilika? Hayo ndiyo yatakuwa majibu yaliyokuwa sahihi kabisa. Basi bila kupoteza muda, tumpe nafasi mpishi wetu wa kimataifa, mpishi mwenye nyota 5 ambaye amepikia watu maarufu wengi sana hapa Tanzania ndani na nje ya nchi, na uwanjani wake hivi sasa. Tuambie leo tunaenda kula ama tunaenda kupika pishi gani, alafu pia tuambie mahitaji ya pishi ile ambalo ametuandalia kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Naam, asante sana. Asalamu alaikum ndugu watazamaji, karibuni sana. Kabla sijaja kuwaelekeza pishi la leo, nataka niwape kidogo, kama wenyewe wanasema nikuamshe kidogo, kama kiujanja.
Naam, naam, naam.
Naam, ukiwa baba hapo nyumbani au mama hapo nyumbani, una vijana kidogo, sio kila siku wanakula futari ya tambi. Tambi wanapenda watakula kwa sababu tambi zina upikaji mwingi sana. Lakini sisi majumbani tushazoea tambi tu, utatia nazi, tambi utatia sukari na hiliki, tambi umeziweka pale zimechatuka chachuka zile zimekaa, mtu anakula kidogo anasema hizi nilikula jana, hizi nilikula juzi.
Yeah.
Anasema iftari leo mimi hata haiko katika moyo. Yaani atagusa kidogo tu aliyakuwa aonekane naye kala. Lakini kumbe
Na mama nyumbani atasema ni nyumba hii tambi hata hawalagi sana. Sio kwamba awali sana, jinsi unavyopika.
unavyowatengenezea. Sasa mimi leo nataka niwafundishe kidogo kwa njia kingine cha kutengeneza tambi. Leo nitaenda kuwafundisha tambi ya tomato au tomato spaghetti, au unaweza ukasema tambi na nyanya.
Tambi nyanya.
Tambi nyanya. Kwa hiyo tutaenda kwa pamoja ili tujue tunaenda kutengenezaje hiyo tambi ya tomato.
Naam.
Karibu sana. Kama kawaida mahitaji nina tambi. Hizi tambi nimezichemsha kidogo. Nimechemsha, nimetoa, nimezipoza, kwa hiyo ndo nimepata tambi hizi hapa. Lakini hizi tambi nashauri ni nzuri utumie zile tambi za vipakti tunasema spaghetti zile. Usichukue zile za kukunja, zile za kupima.
Za kupima zile.
Hizi ndo zinapendeza zaidi.
Kwa pishi hili ni zile tambi ambazo zimenyooka zile.
Zinafaa. Za kipakti zile. Alafu pili hapa nina kitunguu swaumu, hapa nina pilipili manga, hapa nina hiyo tomato yenyewe nilosaga, hapa nina margarine. Hii tutatumia nayo. Pili nina kitunguu maji, hapa nina nyanya ya kopo.
Ya kopo.
Sihitaji vitu vingi sana, na hivi vitu vyote ukipita humo madukani kwetu mpaka kwenye magenge yetu ya kawaida, hivi vitu vyote vinapatikana.
Zinapatikana kabisa kabisa kabisa.
Naam, kwa hiyo sasa leo hebu twende tukajaribu kuzibadilisha hizi tambi ili muonekano tu mtu umvutie, aseme leo nimepikiwa tambi za aina gani. Anaweza akafuturu na futari yake ikawa nzuri zaidi.
Mtazamaji, hapa hatuna maneno tu, lakini vitendo pia vinafanyika. Kwa hiyo twende jikoni tukaone jinsi gani basi tunavyozibadilisha tambi hizi za tambi nyanya na kutoka katika zile tambi za kawaida, tambi kavu. Leo tuna tambi nyanya, vitu ambavyo vinaambatana navyo si vingi sana, lakini ladha itakayotoka hapa ni tamu na iliyonyooka kabisa. Twende jikoni mtazamaji, tuone jinsi ya kupika tambi hizi.
Naam, sasa tushafika jikoni. Kinachofuata kama kawaida yetu, tutachukua sufuria yetu, tutaweka hapa kwa jiko.
Ukishamaliza weka hapa jikoni kama kawaida, tutawasha. Na baada ya kuwasha moto, taacha kidogo kikaango changu kipate moto ili tuendelee na hatua inayofuata. Naam, sasa baada ya kikaangio kupata moto kidogo, nitachukua hii majarini yangu kiasi, nitaweka hapa kama kijiko kimoja hivi. Na baada ya kuweka majarini yangu, nitasubiri pate moto kidogo. Kishapata moto, nitachukua sasa vitunguu nitaweka. Nitakaanga kidogo vitunguu vyangu.
Na vipi, hatuwezi kutumia mafuta ya kupikia kawaida yale ya alizeti ama na mengine?
Mafuta ya kawaida ukikosa hii sio mpaka lazima uwe na hii, unaweza ukatumia hata mafuta ya kawaida.
Eh.
Lakini mara nyingi ukitaka iwe tamu zaidi lazima utumie hii hapa.
Lakini ili iwe tamu zaidi. Sawa sawa.
Hii ukitumia ina flavor nzuri nayo ya mafuta. Kwa hiyo nitasotee vitunguu vyangu mpaka kidogo vinavyokaribia kubadilika rangi. Usiache mpaka viungue kabisa, hapana. Utakaanga kidogo mpaka uone vimelainika na vina change color kwa mbali, unaendelea na hatua inayofuata. Kwa hiyo baada ya kuweka hapa sasa, nitachukua hii tomato paste nayo nitaweka, nitaikaanga nayo kidogo. Then kinachofuata sasa, nitachukua hii nyanya yangu ya kusaga nayo nitaweka, nitakoroga tena. Kwa hiyo ukishaweka mchanganyiko huu sasa, utachukua kiungo muhimu kabisa, chumvi.
Ambayo ni chumvi. Naam.
Chumvi utaweka kidogo, sio sana. Kama mpenzi wa chumvi nyingi basi utaongeza, lakini kama si mpenzi utaweka tu kidogo. Utakoroga. Kisha hapa sasa moto unatakiwa usiwe mkali sana. Nitaacha kidogo nifunike ili nyanya yangu iweze kuiva.
Naam.
Nitasubiri kidogo ndani ya dakika hata 5-7 ili nyanya iweze kuiva vizuri zaidi. Naam, sasa naona dakika zetu za kusubiria ziko tayari. Kwa hiyo tutaendelea na hatua inayofuata. Sasa hapa sosi yetu imeiva. Kinachofuata sasa nitachukua garlic kidogo kidogo, na hii garlic imeweka mwishoni ili tambi zetu ziwe na flavor kwa mbali ya kitunguu swaumu, sababu wengine wanachopu vizima vizima vile ili kupata ile ladha hasili kabisa isiungue.
Okay. Naam.
Kwa hiyo ukishaweka hapa sasa, kitakachofuata nitachukua tambi zangu nazo nitaweka. Utahakikisha unazikoroga vizuri, utazikoroga uhakikishe zote zimepata sosi. Kwa hiyo ukiweka hivi kidogo, tambi zinakuwa zimetoka kwenye muonekano wake tuliozoea wa kila siku,
Yeah, zinakuwa na muonekano mpya kabisa kabisa kabisa.
unakuwa na muonekano mwingine na unapata flavor nyingine kabisa.
Sasa hapa chakula chetu kishakuwa kiko tayari. Tunaweza tukakiacha kwa dakika 2-3 ili kiendelee kupata joto zaidi, na ila moto sio mkali, sije zikashika chini. Moto unatakiwa uwe wa kawaida. Kwa sasa hapa tambi zetu ziko tayari. Kwa hatua inayofuata tutazipakua kwa ajili ya kwenda kuliwa.
Na mtazamaji, hizo ndio tambi nyanya kama ulivyoziona tangu tumeanza kuziandaa, na hapa tayari tumeshafikia ukingoni kabisa kwamba tayari zimeshaiva, na kinachofuata basi ni kupakuliwa, alafu baadaye kwenda kuliwa. Na kama alivyosema mpishi wetu hapa kwamba si kila siku unapika tambi za aina moja ama tambi kavu. Siku moja moja jaribu kubadilisha aina za mapishi. Kama hivi leo ameweza kupa njia mpya ya jinsi ya kupika tambi, kuongeza na ladha kidogo ya tomato. Vitu vingi ameviweka, lakini si vitu vingi sana, vichache vichache ambavyo hata pale nyumbani gengeni unaweza ukavipata na watu basi wakaenjoy pishi lako. Lengo la kipindi hiki ni tunarejea pale pale, ni kupeana ujanja tu jinsi gani ya kuweza kupika chakula kilichokuwa kitamu, kizuri na chenye muonekano uliokuwa bora kabisa. Tayari chakula kimeshaiva na tunaenda kukipakua.
Naam, sasa tunapakua. Naam, sasa hapa tambi zetu ziko tayari. Sasa kuna kitu kimoja cha mwisho sasa, ile pilipili manga. Pilipili manga hii tunakuja kuimwagia sasa hapa juu ili kuleta flavor na muonekano mzuri kidogo.
Hiyo haipikiwi.
Hii hatuanzii mwanzo, hii tunaweka mwishoni kabisa hapa. Sasa hapa tambi zetu ziko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye matumizi ya kuliwa.
Mtazamaji, hebu jaribu kwanza lipisha alafu tuambie kwamba umeonaje mwitikio hapo nyumbani, watu wamelipenda ama vipi? Lakini bila shaka watakuwa wamelipenda na utaona ni tofauti kabisa na jinsi unavyopika zile tambi kavu za kawaida na utakavyopika tambi hizi. Kama kuna jambo lolote unataka kutuambia, unaweza ukatuambia katika ukurasa wetu wa Facebook ama namba yetu ya WhatsApp ile unaweza kutuma ujumbe mfupi na kutuambia mwitikio wa familia yako katika chakula hiki ambacho tumekipika leo, tambi tomato ama tambi nyanya kama tulivyozipa jina hilo, kwa sababu kuna tambi na ndani yake kuna nyanya. Ni chakula kizuri, kinavutia, kina harufu nzuri na muonekano mzuri. Cha kufanya tu mtazamaji, baada ya kumaliza hapa, na yeye basi zifuate zile hatua ambazo tumezienda sisi, na matokeo yake tutakuja kupata chakula kitamu kama hiki. Ni kushukuru sana Brother Siraj, hakika umekuwa umetupa vitu vizuri sana, umetupa mshangao kuona kwamba la, kumbe chakula hiki kinaweza kukibadilisha njia nyingine na watu wakakipenda. Hilo ni moja ambalo watazamaji wanajivunia katika kipindi hiki. Mtazamaji, kama ndo kwanza siku ya kwanza unatazama kipindi hiki, nikwambie kipindi hiki ni kwa ajili ya kupeana maujuzi na maujanja kuhusiana na kupika vyakula vilivyokuwa vitamu. Kwa yule ambaye amekuwa ukitufuatilia tangu siku ya kwanza, bila shaka utakuwa ni shahidi nambari moja kwamba kipindi hiki kila tunapomaliza basi kuna kitu muhimu utakuwa umejifunza katika mapishi yako ya kila siku. Shukran kwa wote ambao wamehusika kuleta kipindi hiki. Shukran pia mtazamaji, shukran pia mpishi wetu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Asante sana.
Uwe na siku njema, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa Africa TV. Nikukumbushe, kesho tena tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea pishi lingine. Na kama umepitwa na vipindi hivi vya mapishi, unaweza pia ukaenda katika channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Africa TV2. Huko unaweza kupata vipindi hivi na vipindi kadha wa kadha ambavyo vinarushwa na mawaidha kadha wa kadha ambayo yamewekwa kule katika channel yetu ya YouTube. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Kwa heri.